الحمد كما ينبغي لجليل وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, hakuna katika mitume ambao tumewaagiza waje kwenu kufikisha ujumbe isipokuwa lengo la kuwatuma na kuwaagiza liyutaa biidhnillah. Hawakuja kutu entertain, kutufurahisha, wamekuja kutuletea maagizo ya Malik al-Mulk, maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo la haya maagizo kuletwa ni kufanyiwa kazi. Mimi nitoe mfano wa mtu ambaye ukiacha kuyatekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini heshima yake ilipitiliza, na hasa kwa Mtume Muhammad. Huyu sio mwingine ni Ar-Rabi' ibn Khuthaym, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud. Abadila wako mashuhuri watatu, kuna Abdullah ibn Umar, kuna Abdullah ibn Abbas, kuna Abdullah ibn Mas'ud, na kila mmoja alikuwa na mwelekeo wake katika masala mbalimbali ya kisheria. Na hapa kuna funzo, tujifunze, tuone maisha tunayoyaishi, hasa ya haya makundi yaliyojitokeza katika zama zetu na maisha ya masahaba wa Mtume Muhammad. Je, tuko sawa ama tunakengeuka? Abdullah ibn Umar yeye alikuwa kidogo na misimamo mikali, na kwake ilikuwa mtu ukimgusa mkeo udhu hauna, kwa mujibu wa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Abbas ukimshika mkeo udhu bado unao, na akasema inna Allaha hayyun karimun yukanni amma shaa bima shaa. Huyo Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Umar alikuwa hapendi kubeba watoto wadogo, lakini Abdullah ibn Abbas alikuwa anapenda kubeba watoto wadogo. Kwa nini Abdullah ibn Umar alikuwa hapendi? Anasema mikojo, na kipindi kile kulikuwa hakuna pampers. Lakini alipoulizwa Abdullah ibn Abbas, kwa nini unapenda kubeba watoto wadogo na ili hali kuna mikojo mikojo? Akasema hiya rayahinu na shamuha, mikojo ya watoto ni manukato, sisi tunayanusa. Sallu ala Habib Muhammad. Abdullah ibn Mas'ud yeye amesema kul a'udhu bi rabbil falaq na kul a'udhu bi rabbin nas sio katika Qur'an, na hatukumuona yoyote katika masahaba akimsema mwenzake kuwa ni mubtadia, kuwa kafanya bid'a au alichokisema hakipo katika dini. Waliheshimiana wakaishi vizuri mpaka zikaja karne zinazofuata. Miongoni mwa wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud ni Ar-Rabi' ibn Khuthaym, ambaye alikuwa ni kijana kama mimi na wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uzuri uliopitiliza kiasi kwamba wanawake walikuwa wanafitinika kwa uzuri aliyokuwa nao.
Na mpaka wakatengeneza kampeni ya kutaka Arrabi' ibn Khuthaim azini. Wakakaa wale wakina mama wa ule mji wakasema, tumchague mmoja mrembo kuliko sisi sote aende kumshawishi Arrabi' ibn Khuthaim. Arrabi' ibn Khuthaim amkisi tu basi. Yule dada akasema, mimi sio Arrabi' ibn Khuthaim kunikisi kunibusu, mimi nitahakikisha anazini na mimi. Akamvizia Arrabi' ibn Khuthaim yupo katika kibanda chake akina mlango anafanya ibada, akaenda akavua nguo zote. Arrabi' ibn Khuthaim anasema asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Anaona mwanamke yuko pale hana nguo hata moja. Tungelikuwa mimi na wewe ingekuwaje? Na mwanamke ametimia, ingekuwaje? Kuna mtu mmoja akasema, hiyo si ndio mbuzi kafia kwa muuza supu tena. Arrabi' ibn Khuthaim akabadilika, akamwambia kaifa biki idha jaaki malakul maut, wewe mwanamke unataka mimi nifanye zina na wewe, akishuka hapa Israeli tutakuwa na lipi la kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala? Akamjaza maneno yule dada mpaka akachukua nguo yake moja baada ya nyingine akaondoka. Sallu ala Nabii Muhammad. Kama lile la Nabii Allah Yusuf, haita lak qala ma'adha. Wewe Yusuf ndo mimi sasa. Yusuf anasema ma'adha Allah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya. Vijana tunatakiwa tuwe na tabia hizi za ataafuf wal afaf, wanastaha ya mambo ya haramu. Huyu alikuwa ni qawamu, akipenda sana kufanya ibada za usiku. Binti yake akamwonea huruma kwa sababu ya kufanya sana ibada za usiku, akatafuta namna ya kutaka baba yake apunguze kuswali qiyamul layl. Siku moja akamfuata akamwambia, baba, man ahabbu khalqillah, ni nani kiumbe anayependeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupendwa? Rabi' ibn Khuthaym akamjibu binti yake, Rasuluna Muhammad, kiumbe bora ni Mtume Muhammad. Akasema, ninakutaka na kukuomba baba, kwa heshima yako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo usisimame usiku kuswali. Rabi' ibn Khuthaim akanyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Rab, ya Allah subhanahu wa ta'ala, anta ta'lamu anna as-sahara ahabbu ilayya min an-nawm, wewe unajua kitendo cha mimi kila siku kusimama qiyamul laili napenda sana kuliko kulala, lakini binti yangu kazungumza maneno ambayo yamepenya. Kwa heshima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi leo siswali qiyamul laili, ninalala leo. Siku ule alipolala akamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, abshir, pokea bishara njema, kuna binti anayeitwa fulana binti fulani, huyu ni mkeo. Rabi' ibn Khuthaim baada ya kupokea ujumbe huu akashtuka katika njozi. Kushtuka kesho yake akaenda katika lile eneo alilotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtafuta yule binti. Kufika anauliza, jamani, kuna mtu anamjua binti ambaye anaitwa Maimuna? Akamwambia, Maimuna binti mmoja hajielewi, anatupigia kelele kila siku usiku, eti anasema ndo ibada. Akawauliza wale watu, kwani katika ibada zake anasema nini? Akasema anazungumza maneno haya, anasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haram. Nastaajabisha kuona mtu ambaye ana mapenzi ya kweli anapataje kulala kama pono, anakosa muda wa kuamka kuzungumza na aliyemuumba. Haya maneno ya Maimuna. Yule Rabi' ibn Khuthaim akamwambia, haya sio maneno ya chizi, nionyesheni yuko wapi. Akaenda akamkuta Maimuna anaswali sala za sunna, lakini amezungukwa na mbwa mwitu ambao walikuwa wanawachunga mbuzi na kondoo. Umeona wapi mbwa mwitu kuchunga mbuzi na kondoo?
Yule alikuwa amefika katika daraja ya alkamal, kukamilika katika tabia za uchamungu. Akamsubiria, baada ya kumaliza zile rakaa akamsalimia, assalamu alayki ya Maimuna, amani iwe juu yako e Maimuna. Maimuna akasema wa alayka salam ya Rabia, na amani iwe pamoja na wewe e Rabia. Rabia akashtuka akamwambia, wewe umejuaje kama mimi naitwa Rabia na mimi na wewe hatujawahi kuonana toka tuzaliwe? Yule Maimuna akamwambia Rabia, inna alladhi akhbaraka annani zawjatuka kad akhbarani annaka Rabia, yule aliyekueleza kuwa mimi naitwa Maimuna ndiye aliyenieleza kuwa wewe jina lako unaitwa Rabia. Sallallahu alaihi Muhammad. Rabia kwa furaha akataka kumkumbatia Maimuna, anaenda anamkumbatia Maimuna, anampiga stop, hapana, mimi ni mkeo, lakini sio duniani, peponi. Sallallahu alaihi Muhammad. Baada ya hapo Maimuna anamwambia Rabii, nisomee katika Qur'an. Rabii anamsomea inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin fakharrat maghshiyan alayhi. Yule Maimuna akaanguka hali ya kuwa amezimia, na katika riwaya akaanguka hali ya kuwa amekufa, na hii riwaya ya kifo ndio sahihi zaidi. Baada ya kuanguka Rabii kachanganyikiwa, anawaona wakina mama wanakuja wanataka kumbeba yule Maimuna. Akauliza, nyinyi mmejuaje kwamba kuna jambo kama hili? Sema sisi tulikuwa tunasubiria tu hapa mwachane, lakini yeye alikuwa na dua kila siku akiomba, Allahumma la tumitni illa baina yaday Rabia, Mwenyezi Mungu usije ukaichukua roho yangu isipokuwa uichukue nikiwa mbele ya Rabia. Tulipoona umefika tukajua kana kwamba Mwenyezi Mungu ile dua yake ameipokea. Huyu alikuwa ni Arrabi' ibn Khuthaim, mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud. Yeye sio kufanya, aliacha mambo ya kheri kwa sababu ya heshima yake kwa Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunaacha yapi ya hovyo kwa ajili ya Mtume Muhammad? Yapi yasiyofaa? Huyu kaacha qiyamul layl, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ameacha qiyamul layl kwa ajili ya nani? Je, sisi tunaacha zinaa kwa ajili ya kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ya Allah, ya Rabbi.
Tunaacha uongo kwa ajili ya heshima yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Ndugu zangu, Mtume lengo la kuletwa kwake ni sisi kumfuata. Nimalizie kutekeleza amri na maagizo ya walionialika. Ndugu zangu, hivi sasa tuna changamoto kubwa sana, na sijajua ni waumini sisi au kuna kikundi cha watu ambacho kimejivika sura ya kuwa wao ni waumini. Anapotokea kiongozi wa kidini kuzungumza jambo lolote linalohusiana na amani ya nchi, kuzungumza jambo lolote lenye mahusiano na kujenga nchi, basi hao waumini au kikundi hicho cha watu hakioni aibu wala tabu kuthubutu kumuita kiongozi wa dini kuwa ni chawa au mnafiki. Hii sio tabia ya muumini. Huwezi ukamwita kiongozi wa dini ambaye ni mrithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulamau ummati anbiyau bani Israil, wasomi wa umma wangu ndiyo manabii wa wana wa Israeli, Musa, Isa na mfano wao katika mitume waliotangulia. Wasomi wa dini wa zama zetu daraja yao ndio kama wale. Unathubutu mtu kumwita kiongozi wa dini kuwa ni mnafiki ama chawa? Tuwe na staha katika midomo yetu. Kulinda nchi, kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na amani ni takwa la kisheria. Na hapa naogopa kwa sababu muda umekuwa mrefu, ningezungumza kielimu, kuona Hii nchi hii na takwa la kulinda nchi kwa mujibu wa vitabu kuanzia kwa mwalimu wa al-Imamu al-Ghazali alayhi rahmatullah, ambaye ni Abu al-Maali Imamu al-Haramain al-Imamu al-Junaidi alayhi rahmatullah, kutoka kwake kuja kwa al-Imamu al-Ghazali alayhi rahmatullah, kuja kwa al-Imamu Shatibi, kuja kwa al-Imam al-Qarafi, kuhusiana na nadharia ya maqasidi sharia, malengo ya sheria ya Kiislamu. Ya sheria imekuja kwa ajili ya kazi gani? Kwa ajili ya objectives gani? Malengo gani? Wasomi wote wamekubaliana katika jumla ya malengo ya sheria ni hifdhul watan, ni kulinda nchi. Na ndio maana mwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja habari ya dini, kataja habari ya nchi na mji. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum. Kaanza kutaja dini alafu kafuatia na nini? Na nchi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha kati ya nchi na mapenzi ya mtu kuipenda nafsi yake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kuwa kiwango ambacho mtu anaipenda nafsi yake isidhurike, isipate aina yoyote ya maumivu, kiwango hicho hicho ndicho kinachotakiwa akionyeshe katika kuipenda nchi yake. Haya ni matakwa ya kisheria, na ningependa haya mambo yaandaliwe na watu ambao wamebobea katika fani, katika al-ilm, an-nadhar al-maqasidi, mtazamo wa sheria kuhusiana na malengo yake, waeleze kwamba swala zima la kulinda amani likoje. Hapa tumeelezwa hubbul watan min al-iman, kupenda nchi ni katika imani. Lakini kuna riwaya imekuja inayosema man qutila duna ardhihi fahuwa shahid, atakayekufa akiwa anapigania nchi yake amekufa nani? Shahid. Man qutila duna ardhihi, katika riwaya man qutila duna watanihi fahuwa shahid, atakayekufa akipigania akiilinda nchi yake, huyo amekufa aliyekuwa nini? Shahidi. Kwa hiyo kutekeleza takwa la walionialika, nimezungumza kwa uchache, niliyozungumza ndio ulikuwa maudhui yangu niliyoiandaa, nikaona niguse na hapa japo kwa uchache. Tuepukane na dhana potofu ya kuwa viongozi wetu wanapotuambia habari ya amani basi watakuwa wametumwa au wametumika. Hapana, wao wanatekeleza jukumu lao la kisheria. Mmemwona Shiru, lakini kuna jambo. Mmemwona Shiru pale, kuna jambo. Shehe, tumekaa siku kadhaa ndani, maulidi zilikuwa zifanyiki. Tuwe wawazi kabisa, tumekaa ndani kwa sababu ya matukio fulani ya kihalifu, hakuna maulidi. Sheikh Masudi naye kafanya nini? Si aliahirisha nani? Sheikh Muhammad Khamis kaahirisha shughuli yake, shughuli kadha wa kadha zimeahirishwa. Naam, Aljuma haikuswaliwa. Mimi na ushahidi maeneo ya Tegeta, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaswali qul huwallahu ilikuwa inaonekana ndefu. Hii qul huwallahu ilikuwa inaonekana ndefu kwa sababu ya hali iliyokuwa imetawala katika kile kipindi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikubali watu wakaichezea amani ya nchi yetu. Na kuna maneno maneno, sio tarehe ngapi tarehe ngapi, tusiwe katika hao watu, na tuwe mabalozi wa kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa katika hali ya amani na salama. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tulikuwa live kupitia channel yetu pendwa ya Kijibwa TV. Taarifa zote zitapatikana huko. Kwa hiyo niwaombe ambaye huja subscribe channel hii, basi fanya juhudi subscribe kwa ajili ya kufuatilia taarifa zote kupitia channel hii ya Kijibwa TV.